Wamekaa wanamsikiliza Daudi, wameenda kwa sababu ya kutaka kumsaidia. Lakini baada ya Daudi kuongea maneno yale, Biblia inasema ndipo roho ya Bwana ikamjia Abishai. Halo? Zamani kwa mfano kama hapa hivi, Mungu anaweza akaamua akaachilia roho yake kwa mtu mmoja akasema ili wote tupate nini? Taarifa au ujumbe anaotaka. Baada ya hapo Mungu ile roho inafanyaje? Inaondoka. Yule mtu anabakia vile vile. Shika naeleweka? Halo? Kwa inazungumzia habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu wakati wa Agano la Kale, jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo hawa watu walikuwa Roho anakuja anakaa juu ya mtu kwa mission maalum. Mission ikiisha, yule roho anaondoka, yule mtu anabakia kwa mtu wa kawaida. Utasoma mwenyewe Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi 11, na utasoma Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Ezekieli 11 1-5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka twende mbele kidogo. Sasa Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Twende taratibu. Kwa kitu nataka nikidrive hapa ambacho sasa nataka nikutengenezee formula ambayo tukitoka hapa utaenda pamoja. Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini Biblia inatutaja sisi kama hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa nini imeamua kusema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hii concept, hii dhana ya kusema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu inakujaje au ina maana gani au ni kwa nini? Mwandishi anataka tuelewe nini? Anataka kutufundisha kitu gani? Kwa nini atuambie sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu? Nikurudishe nyuma. Wakati wa Agano la Kale kulikuwa na mahekalu ambako zilikuwa ni nyumba za ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hizi nyumba za ibada ndani ya mahekalu kulikuwa na sehemu ambako makuhani wanaketi. Na hawa makuhani walipokuwa wanaketi, watu yeyote yule ambaye alikuwa ametenda dhambi, ametenda kosa, ilikuwa ni lazima aende hekaluni na dhabihu kwa ajili ya kutoa sadaka ya upatanisho au ya ondoleo la dhambi. Haleluya. Na kwenye hekalu kulikuwa na sehemu inaitwa patakatifu patakatifu, ambapo hapo alikuwa anaenda kuhani peke yake. Kwa hiyo makuhani ndio ambao walikuwa wanaingia patakatifu patakatifu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaingia pale. Na huyu kuhani kabla ya kwenda pale ilikuwa lazima ajitakase, na alikuwa anajitakasa kwa damu. Ilikuwa lazima wanyama wachinjwe ili ile damu itolewe pale, ajitakase, afanye toba, alafu ndipo anaingia patakatifu patakatifu. Na ilikuwa alipokuwa akiingia pale, ilikuwa lazima wanamfunga kamba, na anaambatana na zile sadaka ambazo ni dhabihu, anazipeleka patakatifu patakatifu, na anakwenda kuomba kwa niaba ya yule mtu ambaye ameleta dhabihu. Na hawa ilikuwa ni kabila maalum la Walawi. Hawa ndio makuhani ambao walikuwa wanaenda patakatifu patakatifu, ambao wanafungwa kamba, kwa sababu kama alikuwa hajatubu, akiingia pale akiwa na dhambi alikuwa anakufa. Kwa hiyo akivuta ile kamba, Lazima atikise mguu wajue kwamba yuko hai. Lakini wakivuta wakiona atikisi mguu, walikuwa wanavuta tayari ameshakufa, wanamtoa nje. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halo. Kwa hiyo tunaona walipokuwa wanaenda kutoa dhabihu patakatifu patakatifu, hapo ndiko ambako Mungu alikuwa anaishi. Walikuwa wanaamini Mungu ndipo alipokuwepo, alikuwa anaishi hapo. Maana yake uwepo wa Mungu ulikuwa ni pale. Halo. Mnakumbuka nilipofundisha somo la madhabahu, nikasema madhabahu sio hiki chombo. Madhabahu ni sehemu ambayo yote ile ambayo unaweza ukaiandaa, ukachagua, ukasema hii ndio madhabahu ya kumfanyia Mungu ibada. Na tuliona nyuma kina Yakobo na wengine wote ambao popote pale ambako Mungu alipotokea walienda wakajenga madhabahu. Waliamini Mungu anapatikana pale. Wakaenda wakatoa dhabihu, wakatoa sadaka, kwa sababu ndio madhabahu ambako Mungu alikuwa anaishi pale walivyokuwa wanaamini. Na kwenye hekalu hii ilikuwa sehemu ya madhabahu. Kwa hiyo kwenye madhabahu pale walikuwa wamechagua chumba cha katikati, ndio patakatifu patakatifu, ambako mtu mwingine haendi zaidi ya kuhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende sasa taratibu. Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa mara ya pili, Kristo ameondoa makazi yake katika majengo, katika masinagogi, katika kumbi, katika sehemu zote zile. Kristo au Roho wa Mungu ameondoa makazi yake na amehamisha makazi yake ndani yetu. Maana yake nini? Madhabahu ni moyo wako kuanzia siku ambayo ulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Kristo akaondoa makazi, akaja kuweka makazi ndani yako. Kwa hiyo patakatifu, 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 patakatifu panabadilika kuwa ni sehemu ya moyo wako. Na ndio maana nilipofundisha nyuma nikasema hivi, Wakristo wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu mioyo yao imejaa uchungu, imejaa hasira, imejaa manunguniko, imejaa majungu, imejaa kila aina ya fikra mbaya. Kwa sababu gani wanashindwa kufanikiwa? Kwa sababu madhabahu ni chafu. Maana yake moyo ndio nini? Mchafu. Hapo moyo, sizungumzii moyo sukuma damu, nazungumzia moyo kama roho au sehemu ambapo Mungu anaishi. Haleluya. Ndio maana Biblia ikasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndimo zitokazo chemchemi za uzima. Maana uzima wenyewe, maanake Roho wa Mungu anaishi humo. Kwa hiyo wewe ni hekalu ambalo Mungu anaishi ndani yako. Hello? Nenda sawa? Au kuna mtu nimemwacha mahali? Tuko sawa? Kama tuko sawa, nyosha mkono hivi juu. Punga mkono kama tunaelewana. Ehe. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usisubiri kwamba nije kanisani ndio Mungu atasikia maombi yangu. Popote ulipo Mungu yupo, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Lakini tumeona kwenye patakatifu, patakatifu palikuwa hapaendi kitu kichafu. Kitu kichafu kilikuwa hakikai pale. Halo? Kwa hiyo ilikuwa wanahakikisha panasafishwa. Tena Biblia inasema kwamba palisafishwa kwa damu za wanyama. Walienda wakasafisha kwa damu za wanyama. Haleluya. Haleluya. Ili kuondoa kila aina ya uchafu, ili siku ambayo wanakuja kutoa dhabihu, ile madhabahu iwe safi. Na ndivyo ilivyo katika maisha yako. Moyo wako ulisafishwa kwa damu ya Yesu. Siku ambayo ulimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipoamini, damu ya Yesu Kristo ilikwenda kusafisha kila aina ya dhambi na kila aina ya uchafu ndani ya moyo wako, pakawa pasafi. Kwa hiyo wewe ukafanyika kuwa hekalu na Mungu akaja akaishi ndani yako. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa tayari umeshafanyika hekalu, lakini swala la kutunza hekalu ni swala binafsi ambalo linakuhitaji wewe. Hello? Hello? Kwa sababu wewe ni Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Mungu. Ina maana Roho wa Mungu anaishi ndani ya hekalu. Hem, tuangalie ili andiko Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19. Asema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu? Halo? Asema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya. Kwa unaona, baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, tayari Roho Mtakatifu ameweka makazi ndani yetu, na sisi tumekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka nimesema Roho Mtakatifu hafanyi nje ya kiwango cha ufahamu wako wa neno. Sio ufahamu wako wa elimu ya shule, sio ufahamu wako wa teknolojia unazofahamu, ufahamu wako wa neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kuoperate ndani yako kulingana na kiwango cha ufahamu wa neno ambalo umeliruhusu limeingia ndani. Na hapa hazungumzii kukariri neno, anazungumzia ufahamu. Mara zote huwa nawaambia watu kwamba ndio maana unaposoma Biblia, tunaposoma Biblia unaposoma haiendi hapa. Ndio maana unaweza ukasoma chapter 5 usikumbuke hata kitu hiki kimoja, au ukakumbuka vitu vichache sana, kwa sababu unaposoma neno haliendi kwenye intellectual mind, linakwenda kwenye spiritual, linakwenda rohoni, sababu neno ni la roho. Kwa hiyo linakwenda wapi? Rohoni. Hello? Hello? Kwa hiyo neno linakwenda wapi? Linakwenda rohoni. Kwa hiyo unaposoma neno unaweza ukaona kwamba hujaelewa, ni kwa sababu wewe unataka neno libakie wapi? Kichwani. Lakini unapokumbana na changamoto, sasa Roho wa Mungu anaanza kuzungumza, anaanza kukulinda, anaanza kuongoza kulingana na kiwango cha neno ambacho umekiweka wapi? Ndani yako. Unashangaa kwenye mazingira fulani, Roho wa Mungu anakuambia, usipite njia hiyo. Sasa kama unasoma neno na wewe unajua sauti ya Roho Mtakatifu, unaanza kuwa mtii. Kwa tunaona matokeo ya kwanza, kabla sijaenda kwenye matokeo, twende tushuke kwanza. Tito sura ya 3.
Tito sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu anatufanya upya, anaondoa ile roho ya ukaidi, anaondoa ile hali ya magomvi, anaondoa ile roho ya husuda, anaondoa ile roho ya chuki. Anasema sisi zamani, zamani gani? Kabla hatujamjua Kristo, kabla hatujaokoka, kabla hatujabatizwa wala kujazwa Roho Mtakatifu, tulikuwa ni watu ambao tunazifuata tamaa za mwili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kujazwa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Na kitu ambacho mimi nakiangalia sana ndani ya maisha ya Mkristo, ninaangalia tabia yake. Tabia ndiyo inaelezea nini ambacho kimejaa ndani yako. Tabia ni matunda, ni matokeo yanakuelezea wewe ni nani, pasipo wewe kujielezea wewe ni mtu aina gani. Tabia ni sawasawa kwenda kwenye mti na kuangalia matunda yaliyopo, unaanza kujua kwamba hili ni chungwa, hili ni ndimu, huu ni mlimao. Kwa sababu unaona nini? Matunda. Unaona nini? Matunda. Siku hizi teknolojia imeongezeka, unaweza ukauona mlimao, lakini ukiangalia matunda ukaona nini? Machungwa, sababu umefanywa budding. Hello? Nataka kusema nini? Kuna mtu unaweza ukamuona tu ukamhukumu vibaya kwa ni jamaa na roho mbaya. Yaani hajafanya chochote, lakini umemwangalia tu labda sura yake, muonekano wake, labda tembea yake, labda alivyokaa, ukamhukumu tu. Lakini anapoanza kufungua kinywa na kuongea, unasema wow, jamani, Mungu nisamehe, kumbe hayuko hivyo. Kinasababisha nini? Matokeo, matunda. Hello? Hello? Saa nyingine unaweza ukamhukumu tu mtu, ukamhukumu aidha kwa sababu ya nature ya kazi yake katika mazingira umemkuta, ukamhukumu, lakini sio mbaya. Unapoanza kuishi naye, unapoanza kuwa karibu naye, unaanza kuiona matokeo na unaanza kujua tabia halisi yule mtu, unaanza kuiona matunda, unajua kumbe mimi nilikuwa nafikiria sivyo. Haleluya. Kwa Tito anasema hapo zamani, anasema wakumbushe watu kunyenyekea. Paulo anamwambia Tito, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi. Halo? Anasema hizi tabia zisiwepo kwa sababu sisi tumempokea Kristo, tumefanywa upya na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kukufanya upya kama hauna neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ule mstari wa 6 anasema ambaye Alitumwagia kwa wingi kwa neema ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Ni neno la kuaminiwa ya kwamba haya nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Wale waliompokea Kristo, wale waliofanywa waliozaliwa mara ya pili, wale waliobatizwa ubatizo wa Roho waweze kukumbuka na kudumu. Mstari wa 3 asemaje? Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda. Paulo anasema maneno haya kwamba zamani anarejea maisha yake. Paulo ndiye ambaye aliuza kanisa, aliwatesa watu, aliwasulubisha. Anasema tulikuwa hatuna akili, hatuna ufahamu. Hapa anazungumzia ufahamu. Neno akili hapa limetumika neno ufahamu, kwamba hapo zamani tulikuwa hatuna ufahamu wa huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulitumikia tamaa zetu, tulifuata mwenendo wetu, tulifuata vile ambavyo tunaona. Lakini sasa neema imetuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sisi ni hekalu la Roho. Roho wa Mungu anaishi ndani. Kama Roho wa Mungu anaishi ndani yangu, basi maisha yangu ya rohoni lazima yawe masafi muda wote. Na yanasafishwa na nini? Kinachosafisha maisha yako ya rohoni ni neno la Mungu. Sio sabuni ya Omo, si Komoa, si Takasa, si Pikicha. Kinachosafisha maisha yako ya rohoni ni neno la nini? Sababu wewe ni hekalu, na ndani ya hekalu alikuwa anaishi, anakaa Mungu. Ndani ya hekalu wewe ni hekalu, Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie waraka wa pili wa Petro. Sura ya kwanza mstari wa 4. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Haleluya. Anasema tuwe washirika wa tabia za Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona Roho Mtakatifu ndani yako anakusaidia. Unaanza kuishi maisha ya ujasiri. Na kupitia neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaanza kujidhihirisha sasa. Tunaposema mtu amejazwa Roho Mtakatifu, maana yake kitu kinapojaa kinaanza kuonekana. Si ndio? Kimejaa. Hello? Jumapili nitakuja na glasi na maji na kufundisha kitu hapa. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa huhitaji kumwambia mtu mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Mtu anahitaji kuona mwenendo wako na tabia yako, kujua wewe una Roho Mtakatifu una. Wewe ni mchoyo. Wewe ni muongo. Eh? Wewe ni unasema na Roho Mtakatifu? Eh? Utakuwa na Roho Mtaka vitu. Unajua eh? Roho mtaka vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeona wewe sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu ambayo Mungu anaishi ndani yako. Utasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7, tumetakaswa kwa damu ya Yesu. Lakini wewe sasa unakuwa ni makao. Wewe ambaye ni hekalu, manake wewe ni makao ya Roho Mtakatifu. Wakolosai 1 mstari wa 20. Tutamalizia leo hapo. Wakolosai 1 mstari wa 20. Wakolosai 1 mstari wa 20. Sikia, anasema hivi: na kwa yeye kavipatanisha vitu vyote na utimilifu, sorry. Na kwa yeye akapatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Nafsi yake akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi, vilivyo mbinguni, na ninyi mlikuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu, matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyoisikia habari zake iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Mstari wa 24. Sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wote, ambao Mungu alipenda kuwajulisha ninyi jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Paulo anazungumzia hayo, jinsi gani ambavyo sisi wa Kristo, ambavyo Roho Mtakatifu ameweka makao ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeona nimezungumzia upande wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Jumapili tutaendelea, tutazungumzia matokeo. Kwa hiyo unapobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, unahitaji hatua ya pili ya kusoma neno ili ujazo wa Roho Mtakatifu uchukue hatua. Kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ujazo ukishachukua hatua, tunaanza kuyaona matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu ndo mojawapo ni kunena kwa lugha, lakini viko vitu vingi. Kunena kwa lugha ni kitu kidogo sana. Sio kwamba yule ambaye haneni kwa lugha hajajazwa Roho Mtakatifu. Sio maana yake hiyo. Hata wale ambao hawaneni kwa lugha bado wamejazwa Roho Mtakatifu. Tutaangalia matokeo sasa. Je, hayo mambo yapo katika maisha yako? Sababu Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, kuna vitu, kuna tabia, kuna hali ambazo hazitegemei kuziona.
zikitenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Leo joto ni kali sana. Nyosha mikono hapo ulipo. Inawezekana kuna mambo ambayo unatamani kuiona Mungu anafanya kwenye maisha yako kwa muda mrefu sana. Na kuna hali ambazo una struggle nazo. Unahangaika, unatumia akili, unatumia nguvu, unatumia jitihada binafsi kutoka hapo ulipo. Nisikilize. Ukifuatilia kwa makini na ukiamua kuchukua hatua, hiki ambacho nimeanza kukifundisha ndiyo njia pekee ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Ukiamua kwa dhati ndani ya moyo wako na ukaamua kufanya maamuzi leo, ukasema, Mungu, nimechoka maisha ya kustruggle. Nimechoka maisha ya kutegemea akili. Nimechoka maisha ya ujanja ujanja. Sasa ninakuhitaji wewe. Sasa ninahitaji neema yako. Sasa nahitaji maongozi yako. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu huyu ambaye tunamzungumzia leo, huyu ambaye yuko ndani yako, anaweza akakushangaza. Anaweza akakushangaza. Anaweza akashangaza maisha yako, na baadaye ukagundua kwamba ni muda mrefu umepoteza kutumia akili, na badala yake ungeamua toka zamani kumtegemea yeye, leo maisha yako yangekuwa mbali. Leo biashara yako ingekuwa mbali. Leo utumishi wako ungekuwa mbali. Leo usichana wako ungekuwa mbali. Leo karama na kipawa chako ingekuwa mbali, kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mtendaji, yeye ndiye muweza. Nyosha mkono hapo ulipo, nyosha mkono. Nataka uanze kutafakari maisha yako. Nataka utafakari maisha yako. Nataka urudishe taswira ya jambo ambalo linakutesa kwa muda mrefu. Limekuwa ni kikwazo, limekuwa ni changamoto kubwa. Na hata mara nyingine rafiki zako, ndugu zako wamekwambia juu ya jambo fulani kwamba hawalipendi, linawakwaza, lakini umejaribu kila hali, kutoka hapo umeshindwa. Mkono wako wa kulia weka kwenye moyo wako, kwenye kifua chako. Mkono wako wa kushoto nyosha juu. Fumba macho yako. Roho Mtakatifu, wewe uliye muumbaji, wewe uliye mweza, angalia watu hawa. Angalia watu hawa mchana wa leo. Wanahitaji neema yako. Wanahitaji uwezo wako. Wametambua kwa akili zao, kwa jitihada binafsi wameshindwa. Kwa jitihada binafsi wameshindwa. Roho Mtakatifu, na achilia nguvu zako. Hali yoyote ambayo itaanza kutokea usizuie. Ukijisikia kuomba, ukijisikia kuimba, chochote kile ambacho Roho wa Mungu ataachia ndani ya maisha yako usikizuie. Roho Mtakatifu, wewe ambaye unaishi ndani yao, wewe ambaye umeweka makazi ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila roho za giza, kila uvamizi, kila matendo, kila vifungo, kila uharibifu wowote Enyi roho za uchawi na ushirikina, enyi nguvu za giza, kila vifungo, achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa. Anaamuru kuachia kila uvamizi, kila roho ambazo zinazuia maisha ya maombi, ambazo zinazuia maisha ya utoaji, kila roho za hasira na uchungu, kila mioyo ambayo imekamata uchungu, kila mioyo ambayo imekamatwa na uchungu. Haya, anza kuachia, anza kuondoka. Roho ya uchungu, tembea roho, kila roho ya uchungu, kila roho ya uchungu, achia maisha ya watu hawa. Kila roho ya uchungu, hasira, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha ya watu hawa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea, gusa maisha ya watu hawa.